Simba Sports sisi tumekubali, umeelewa? Na tumefurahi sana katiba hii kupitishwa, lakini Simba Mo hao bwana hao hawaelewi, hao wako na tajiri tu, hao hawaitaki Simba, hao wanataka tajiri awe peke yake, tajiri yeye afanye anavyotaka katika klabu. Asilimia 49 ndio unatoa mtu ambaye ana mandate ya ku authorize each and everything within a team. Yaani usajili yeye ndo atapitisha wachezaji wasajiliwe vipi, gharama za yani kila kitu yeye ndo nini signatory, yeye ndo kila kitu. Pia uwekezaji ndani ya Simba, wawekezaji wako watatu kitambo tu. Haya, anaulizwa hao wawekezaji nani? Anakwambia Mo, Fatuma Dewji na Try Again. Sasa huyu ana akili huyu? Yaani Try Again, Mo na Fatuma Dewji hao ndo wawekezaji watatu wa Simba. Yaani wewe mwenye nyumba unapangiwa muda wa kulala urudi saa ngapi? Baada ya mwenye nyumba ndo ampangie nani? Mpangaji ndo anapangiwa. Kwa nini sasa mwenye nyumba ndo upangiwe masharti? Yaani wewe mimi nakupangisha nyumba yangu hapo ndo na bwana, sikiliza, mimi napanga nyumba yako lakini masharti yangu haya na haya na haya. Mbali mbali anakuja hapa Tanzania kuja kuangalia hii dabi. Sasa leo anafika Dar es Salaam umpandishe tena boti. Yaani mtu kaja na ndege umpandishe tena boti aende wapi? Zanzibar. Watu watakosa nafasi ya kwenda kuishuhudia hii dabi. Ukomo wa wanachama uondolewe. Si umeelewa?
Ndio.
Wawekezaji wanatakiwa wawe zaidi ya mmoja. Si umeelewa?
Ndio.
Kuanzia watatu waende mbele huko. Hata ikiwa swala la kuwekwa wawekezaji watatu, kuondolewa ukomo wa wanachama, timu isajili wanachama wapi? Alafu mwenyekiti wa bodi atoke upande wenu, wewe hutaki eti. Sasa huyu timu Simba au timu Mo? Kanuni za serikali hazihitaji, inahitaji wawekezaji kuanzia watatu, lakini wasiwe ndugu, wasiwe na mahusiano yoyote. Kinachoondolewa hapa ni ule uhusiano ambao unaweza ukarudisha tena nini nguvu kwenye upande wa asilimia 49. 74 alikuwepo Simba imecheza nusu fainali mwaka 74 alikuwepo.
Kuwepo.
93 ni baba yake Azim Dewji ndio alosababisha Simba iende mpaka wapi? Sio, umeelewa?
E bwana, ikiwa ni mfungo chungu cha pili wale ambao walianza siku ya jana na leo ikiwa ni chungu cha pili, hatimaye nimeweza kupata nafasi ya kumtembelea GB64 katika tawi lake kwenda kujadili mambo mbalimbali ya kimichezo hususa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, hii ni Sports Wave nami jina langu ni Anwar. Bwana GB64, bwana kwema ndugu yangu,
Bwana kwema kabisa.
Mambo yanaendaje?
Ah, mambo yanakwenda.
Katiba mpya umeiona?
Ah, katiba mpya tumeiona. Katiba mpya tumeiona na ndio ilikuwa kilio chetu sisi kama wana Simba. Umeona bwana, ndio ilikuwa kilio chetu kikuu na ndio mkombozi wa nini wa timu yetu.
Ndio.
Sawa, kwa sababu katiba ndio kila kitu. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba dunia yake ameweka book of instruction.
Ndio.
Umeelewa, ambayo ni Quran, sawa, kuna Biblia, umeelewa bwana, kwa upande wa Kristo, Quran kwa upande wa nini? Kwa Waislamu, kwamba hivi ndio vitabu ambavyo vitawafanya muwe katika mwongozo uliokuwa sahihi katika kuishi katika huu ulimwengu. Hata Mchina anapotengeneza TV yake naye vile vile anakuwa na nini? Anakuwa na book of instruction, ina kuinstruct how can you use hiyo TV, kama ni redio, kama ni gari, kila kitu kinakuwa na instruction. Kwa hiyo Simba, wazee wetu wametutengenezea Simba, waliweka nini? Book of instruction ambayo ni constitution, katiba. Sasa hii katiba watu wengi, mara ya kwanza ilikuwa iko vizuri tu, lakini baada ya kuingia katika mfumo wa transformation, kufanya mabadiliko, ndio pale basi kuna baadhi ya watu waliingia wakaweka vipengele ambavyo havifevi nini timu yetu. Sasa timu ikawa kama inataka kupokwa vile. Sasa katika kupambana, watu wamepambana miaka 7, wenye viti wengi wamepita, lakini walishindwa kuipambania nini ile katiba irudi katika uhalisia wake ule unaotakiwa kiserikali, yaani kwamba upande wa wanachama tuwe na nguvu kuliko upande wa nini wa mwekezaji. Wenye viti wengi wamepita, amepita Try Again, sawa eh? Hawa ndio waliotengeneza hiyo katiba ambayo sasa hivi imetuletea usumbufu ndani ya miaka 7. Mwenyekiti alikuwa Try Again, Abdalla Try Again Mwene, umeelewa bwana?
Ndio.
Eh, akatoka akaja hapa nani? Akaja Mkwabi, si umeelewa?
Ndio.
Eh, akaja Mkwabi, Mkwabi akawa sasa akawa anataka kupambana na vile vipengele vilivyowekwa pale, si umeelewa? Ili kurudisha nguvu kwa nani? Kwa wanachama. Nayo ikafanya nini? Ikashindikana. Bwana Mkwabi akaonekana anatoboa mtumbwi, ikabidi ajiuzuru, akaondoka. Akaja pale Kaduguda, Kaduguna naye kataka kupambana kashindwa, akaondoka, ndo akaja kikaja chuma cha pua Mangungu profesa ndo akaingia, ndo amefanikiwa kuitengeneza hii katiba. Afu leo unakaa mimi uniambie Mangungu mbaya, mimi nitakuelewa? Wamepita wenye vitu wanne wameshindwa kurekebisha hii katiba, kurudisha nguvu ya timu kwa upande wa wanachama, wameshindwa. Umeelewa? Baadhi ya wenye vitu waliopita ndio waliotumika katika kuisababisha hii katiba imfefe nini upande wa uwekezaji. Yaani upande wa asilimia 49 ndio unatoa mtu ambaye ana mandate ya ku authorize each and everything within a team. Yaani usajili yeye ndo atapitisha wachezaji wasajiliwe vipi, gharama za, yaani kila kitu yeye ndo nini signatory, yeye ndo kila kitu, mwenyekiti wa bodi. Lakini Upande wetu kwenye 51 akawa anatoka upande wa 49.
Mwisho wa matatizo.
Yaani wewe mwenye nyumba wewe unapangiwa muda wa kulala urudi saa ngapi? Baada ya mwenye nyumba ndo ampangie nani? Mpangaji ndo anapangiwa. Kwa nini sasa mwenye nyumba ndo upangiwe masharti? Yaani wewe mimi nakupangisha nyumba yangu hapo ndo na bwana, sikiliza, mimi napanga nyumba yako lakini masharti yangu haya na haya na haya. Wewe inawezekana wewe?
Haiwezekani.
Hey. Kwa hiyo mtu aliyepambana na anatakiwa ana mambo mengi sana ya kumwelezea huyu jamaa, hata kwa afo inaweza ikajaa, lakini ukimwelezea watu wanakuta wewe chawa, lakini huo ndio uhalisia. Mangungu amefanya makubwa sana ndani ya Simba Sports Club. Wamepita wenye vitu wangapi wameshindwa kupambana na hili? Wamepita wenye vitu wangapi wameshindwa kuutimiza huu mchakato, eh? Lakini yeye amepambana mpaka sasa hivi tayari mchakato unaelekea kufanya nini? Kukamilika. Ni kitu kidogo tu serikali ilichokuwa inahitaji. Ukomo wa wanachama uondolewe, si umeelewa?
Ndio.
Wawekezaji wanatakiwa wawe zaidi ya mmoja, si umeelewa?
Ndio.
Kuanzia watatu waende mbele huko, hata ikiwa 10.
Sawa tu.
Alafu vile vile mwenyekiti wa bodi atoke sehemu yenye hisa kubwa. Hisa kubwa ni wapi? Si asilimia 51?
Ya wanachama.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Sasa mwanachama wa Simba anashindwa au mshabiki wa Simba anashindwa kujua kwa nini serikali imeamua kuweka hivi vipengele. Labda tueleze umuhimu wa hivi vipengele. Kwa nini serikali imeondoa ukomo wa wanachama?
Ndio.
Hizi timu ni za wanachama, si umeelewa?
Ndio.
Hizi timu ni za na wanachama ndio wanaoleta kipato katika hizi timu.
wanachama,
Mpira ni biashara. Ukiwa na wanachama wengi, matafsiri yake hata kipato chako kinakuwa kikubwa ndani ya timu, sijui umeelewa?
Ndio.
Wewe unazuia wanachama, sasa unataka nini? Pesa ya kuendesha hivi vilabu unataka upate serikalini? Ndio maana serikali ikasema ondoa, kwa sababu hivi vilabu ni vya wanachama wenyewe, waliotengeneza ni wanachama, ndio wenye vilabu wao. Nyinyi mmekuja kuwekeza, kwa hiyo nguvu kubwa lazima iwe kwa wanachama. Kwa hiyo wanachama lazima wawepo. Kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili serikali walikitaka kiwekwe ni kipengele cha mwenyekiti wa bodi atoke upande wa asilimia 51. Kwa nini? Unapowapa upande wa asilimia 49, 51 ni kwa wanachama, ni majority, sio 49 hii ni minority, ni watu wachache. Mtu mmoja ndo kawekeza au watu wawili au watatu wamewekeza, hivyo watakuwa na nguvu kuliko watu 50, 51 ambao ni mamilioni ya watu ambao ndio wenye timu yao. Ndio maana wakasema mwenyekiti wa bodi atoke upande wa asilimia 51 kwa sababu ndio upande wenye nguvu, kwa sababu 51 wanachama, 49 inagawanywa kuanzia watu wangapi? Watatu. Ukigawanya ile inawapunguza nguvu, kwa sababu ukiacha 49 na 51 hapa hakuna tofauti kubwa. Sijui umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Haya, tukija hichi kipengele cha nini? Kipengele cha wawekezaji watatu. Jamani, hata Mwenyezi Mungu ameshasema oa wanawake kuanzia wawili. Kwa nini anataka uwe na mathna thalatha mpaka arba, wanawake uoe wanne? Kwa sababu gani? Anajua mwanamke akiwa mmoja, huyu ni binadamu, iko siku ataumwa, atashindwa kukupa haki zako za msingi, si umeelewa?
Ndio.
Iko siku atajisikia majivuno, atajua unamtegemea sana, atashindwa kukupa haki zako za msingi, atashindwa kukufanyia zile vitu ambavyo vinatakiwa kutendea. Ndio maana wakaambiwa wawe wawili, watatu mpaka wanne, si umeelewa?
Ndio.
Ili huyu anaumwa, basi mwingine anachukua nafasi. Hapo inaleta competition, kunakuwa na nini na ushindani. Hata vyakula watapika, watashindana, mavazi watakuwa wanakuandalia kwa kushindana. Yaani leo nimetoka kwa Bi Khadija leo, mtume wetu kwa mfano, Bi Aisha anamsubiria mtume kwa hamu ili naye amng'alishe kuliko alivyong'alishwa na Bi Khadija. Yaani ndio watu wanaenda hivyo, si umeelewa?
Ndio.
Sasa ukirudi huku ndio yale yale, mwekezaji akiwa mmoja anakuwa na malingo, si umeelewa?
Ndio.
Anataka kila wakati mwende mkapige goti.
Si umeelewa?
Ndio.
Kwanza hataki muwe na hela. Anajua hawa wakishakuwa na tukiruhusu wanachama wakitoa hela zao, ina maana pesa wakiwa kwenye akaunti wana pesa nyingi, mimi nitashindwa kumlingia. Kwa bana kupigana magoti ingekuwa haipo. Yaani Mangungu akaunti yake imejaa kwa mfano. Mo usajili umefika, hataki kutoa hela. Mangungu anachomoa hela anaenda anasajili wachezaji. Sijui umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hata ili mwekezaji mmoja lazima alete pozi. Inaweza kafika kipindi cha usajili akazima simu.
Na timu inahitaji usajili.
Timu inahitaji usajili, anazima simu. Timu inahitaji nini? Posho za wachezaji kuelekea kwenye mechi husika.
Bosi kazima
Hamasa. Yeye anazima simu, hapatikani. Hataki kutoa. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Lakini watakapokuwa wengi, maana yake watakuwa wanashindana hawa. Huyu akileta mchezaji mmoja, huyu ataleta mwingine, huyu ataleta mwingine, timu inaenda. Huyu akiweka milioni 50, huyu ataweka 50, huyu ataweka 50, timu inafanya nini?
Nasonga mbele.
Huyu akiweka bilioni 20, huyu ataweka bilioni 20, huyu bilioni 20, bilioni 60 ndio uwekezaji. Lakini akiwa mmoja ataweka bilioni 20 kama alivyoweka. Si umeelewa? Ndio maana serikali inahitaji watu wangapi?
Kupata vizuri. Watatu.
Kuondoa kitu kinachoitwa interdependent. Sasa anatokea mwanachama wetu wa Simba, si shabiki, si mwanachama, maana mimi simuelewi. Mwanachama wa Simba lazima angekaa kwenye upande wa timu yake, upande wa mwenyekiti. Hivi wewe mwanachama wa Simba eti wewe, swala la kuwekwa wawekezaji watatu, kuondolewa ukomo wa wanachama, timu isajili wanachama wapi? Alafu mwenyekiti wa bodi atoke upande wenu, wewe hutaki eti. Sasa huyu timu Simba au timu Mo? Yaani Simba imegawanyika, kuna Simba Mo, alafu kuna Simba wenyewe original.
Simba Sports.
Simba Sports. Simba Sports sisi tumekubali. Umeelewa? Na tumefurahi sana katiba hii kupitishwa. Lakini Simba Mo hao bwana hao hawaelewi, hao wako na tajiri tu. Hao hawaitaki Simba, hao wanataka tajiri awe peke yake, tajiri yeye afanye anavyotaka katika klabu. Lakini yote watu wanapigania nini? Tumbo. Ingawa natuita si machawa, sisi sio machawa, sisi tunapigania maslahi ya Simba. Sijui umeelewa? Sisi tunapigania maslahi ya nini?
Simba Sports.
Hao wanaopigania maslahi ya mwekezaji hao ndo machawa, wana njaa. Yaani mtu anaenda kwenye redio, tena redio kubwa East African EFM. Anaenda kwenye redio jana EFM, anaenda anaongea vitu utumbo utumbo bin utumbo, na watu wa Simba wanakaa wanamsikiliza. Yaani wanakaa eti wanamsikiliza kabisa, eti anachoongea nini? Anakwambia uwekezaji ndani ya Simba, wawekezaji wako watatu kitambo tu. Haya, anaulizwa hao wawekezaji nani? Anakwambia Mo, Fatuma Dewji na Try Again. Sasa huyu ana akili huyu? Yaani Try Again, Mo na Fatuma Dewji hao ndio wawekezaji watatu wa Simba. Hivi ana akili huyu? Yaani mdada msomi kabisa na akili zake timamu, anaenda anaongopea umma. Kwa hiyo serikali wajinga kuto kupitisha ule mchakato, kungekuwa na wawekezaji watatu. Kwanza kanuni za serikali hazihitaji, inahitaji wawekezaji kuanzia watatu, lakini wasiwe ndugu, wasiwe na mahusiano yoyote. Kinachoondolewa hapa ni ule uhusiano ambao unaweza ukarudisha tena nini nguvu kwenye upande wa asilimia 49. Sasa leo mchukue Mo Dewji, Fatuma Dewji na Try Again. Sijui sasa huyu Try huyu Salim anaweza mwenyewe anasema Salim, anaambiwa Try Again anasema a Salim. Sasa huyu Salim sijui Abdalla Salim sijui naye ni Moho, lakini anamsingizia anampaka matope tu mzu wa watu. Try Again ni mtu ambaye walopigania hii katiba. Ndio maana akaamua atoke pembeni. Mo hakumuelewa, akamwambia wewe toka kwenye bodi yangu. Kwa sababu anachopigania ni nini? Naye kakaa aliingia kwenye mfumo wa Mo, lakini baadaye akaamua atoke.
Sawa.
Akarudi kwenye mfumo wa timu yake ya Simba Sports Club. Kwa hiyo watu wanatakiwa wawe makini kuwasikiliza watu wasiokuwa na elimu nzuri kuhusu Simba. Yaani katiba hawaielewi. Katiba ya Simba ya sasa ndio inayotakiwa utekelezaji ufanyike. Wawekezaji ni watatu. Umeelewa bwana? Mwenyekiti wa bodi anatakiwa upande wa asilimia 51, sawa, ambayo kwa sasa ni Mangungu. Sijui umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Ukomo wa wanachama umekufa, ina maana tunahitaji wanachama wapya. Yaani hiyo ndio katiba ya Simba ya sasa. Kwa hiyo mwana Simba yoyote ukimwona mtu anapigania hivi vitu vitatu, huyo ujue ni mwana Simba original. Lakini ukiona anapigania maslahi ya bosi, huyu ana mambo yake. Huyu sasampa ndizo zinazomponza. Lakini kiuhalisia Mo hajakatazwa kuwekeza ndani ya Simba, isipokuwa anatakiwa wawe wangapi?
Watatu kuendelea mbele.
Wawe watatu. Sasa asije akamchukua nani Dewji, nani Dewji, Wawe wangapi? Yeye aingie kama yeye, na huku atafute wawili waingie, hata zaidi ya wawili wawekeze ndani ya Simba. Yes, mwana Simba anahitaji maslahi ya Simba, hakukatazwa kuwekeza Simba, na hakuna asiyejua Mo amefanya nini ndani ya Simba. Yaani watatizo wanashindwa kuelewa. Sisi hatumkatai Mo, unawala hatujasema Mo hajafanya makubwa ndani ya Simba.
Ndio.
Kwani kufanya makubwa ndio usikiruhusu kitu kiendelee?
Hapana.
Au usiwaruhusu wengine waje kuongeza nguvu?
Hapana.
Nyerere si ndo kapigania uhuru wa nchi 85 kuiachia nchi akang'atuka.
Ndio. Aliachia.
Sasa si angeng'ang'ania kama anavyong'ang'ania yule Museveni kule Uganda. Sasa unataka kutuletea tabia za kimuseveni Museveni wa Uganda? Wapi na wapi? Anatakiwa awe kama Nyerere, umeanzisha jambo, wewe utaendelea kuitwa muasisi. Kama Nyerere tunamuita muasisi wa nchi hii. Na wewe Mo utakuwa muasisi wa nini? Wa uwekezaji ndani ya Simba. Lakini sio kwa sababu wewe umeasisi kitu basi uking'ang'ania kitu akiendelee kikodoma hapo hapo. Simba ilikuwa na ndani imeshafika nafasi ya 5, sasa hivi inarudi tena chini, tumerudi nafasi ya 8 sio ya 10. Timu haiendelei, yani progression imekuwa ngumu. Kwa nini? Inahitaji pesa. Simba ndio timu pekee iko ndani ya 10 bora, ina thamani ya bilioni ina thamani ya milioni 2.5 euro, wengine wote kuanzia bilioni 20 kwenda juu. Sasa huko tutoke, inatakiwa iwekezwe hela hapa. Nani ataweka hela peke yako? Huwezi, lazima muwe wengi
Kupushi timu iende mbele.
Pushi timu iende mbele. Yaani Simba inaenda kwa nature yake, yaani nature ya Simba sio kwamba yeye peke yake ndio alosababisha Simba kimataifa ifanye vizuri. Mwaka 74 yeye alikuwepo. Simba imecheza nusu finali mwaka 74 alikuwepo.
Kuwepo.
93 ni baba yake Azim Dewji ndio alosababisha Simba iende mpaka wapi? Sio, umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo watu wanatakiwa watambue kinachotakiwa hapa ni sasampa, pesa. Ndio maana wanachama wamefunguliwa, wasajiliwe, tunataka haraka tulipie kadi zetu hapa. Sasa hivi tuna wanachama karibuni 100 na 24,000 24,000 zao, wanakuambia GB tukupe, nakwambia hela zenu kaeni nazo, si umeelewa?
Ndio.
Hela zenu kaeni nazo, tunasubiri utaratibu maalum.
Hapo hapo kwenye klabu ya Simba baada ya upande wa pili kutoka katika hatua ya makundi kushindwa kwenda hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hatimaye dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa tarehe 1 mwezi wa 3 imehamishiwa visiwani Zanzibar, lakini kuna minong'ono ndani ya Simba Sports. Kwa nini dabi hiyo imeweza kuhamishiwa kule visiwani Zanzibar?
Unajua mpira wetu siasa zimekuwa nyingi sana, si umeelewa?
Ndio.
Siasa zimekuwa nyingi. Kwanza tunaamini matokeo ya mpira hayapatikani bila nini, ya mambo ya nje ya uwanja. Shida ndio iko hapo, na hii ndio inayotukwamisha kimataifa, si umeelewa?
Ndio.
Especially upande wa pili, hao wenzetu hawashindi mechi bila propaganda, si umeelewa?
Ndio.
Sasa propaganda hazisaidii, na ndio maana unakuta kimataifa pamoja wao wanachukua ubingwa hii mara ya 4 washachukua ubingwa, lakini robo finali wamecheza hii Sasa wewe jiulize, Simba ambaye ubingwa kaukosa mara 4, robo finali amecheza 5 na finali 1, sijui umeelewa?
moja. Nakuelewa.
Yaani Simba mbovu misimu 8 hii, si misimu 8 sasa hivi tangu tuanze masuala ya uwekezaji.
Ndio.
Simba msimu aliokosa kuingia kimataifa makundi na kufuzu robo finali ni msimu aliotolewa na Udisongo ndo kuingia makundi, na msimu ambao alioingia makundi yote 7 na akaukosa ni msimu huu mmoja, na yote inasababisha na shoti tunazopigishana kuelekea kwenye mchakato wa nini, wa mabadiliko, si umeelewa?
Peta na kupata vizuri.
Lakini sasa ukimwangalia huyu jamaa huyu anayependa penda mambo ya ukorofi ukorofi kila siku, mara dabi tunacheza, mara hatuchezi.
Mechi ya mwisho.
Hivyo uwanja wa unaweza kufananisha na Mkapa?
Amani Benjamin Mkapa.
Hapana.
Kwanza Benjamin Mkapa pichi kubwa hiyo. Si umeelewa?
60,000.
Ule uwanja ni wa kimataifa.
Washacheza mpaka
Mpaka Everton pale. Uwanja washacheza National, washacheza matimu kibao makubwa.
Sevilla, Spain.
Brazil pale, Sevilla, Spain wamekuja kucheza pale. Wewe leo hutaki ule unakimbilia Zanzibar. Pale watu 65,000. Mapato kuanzia milioni 400. Unaenda kukimbilia kwenye watu 3,000 Zanzibar. Tafsiri yake wanataka wapate matokeo kwa kutumia mambo ya nje ya uwanja. Lakini sasa huko tutoke huko, tunaupeleka wapi mpira? Tunaipeleka wapi ligi yetu? Leo hii dabi, mataifa mbalimbali yanakuja hapa Tanzania kuja kuangalia hii dabi. Sasa leo anafika Dar es Salaam umpandishe tena boti. Yaani mtu kaja na ndege umpandishe tena boti aende wapi? Zanzibar.
Watu watakosa nafasi ya kwenda kuishuhudia hii dabi. Watu 65 uwanja unajaa. Leo watu 8,000 pa. Eh? Yaani uongozi wao upo yani kiujanja ujanja, yani hawaeleweki. Yanga hawaeleweki, uongozi wa Yanga haueleweki. Hii ndio inaitwa bad governance au poor governance. Si umeelewa?
Kuelewa.
Kwa sababu good governance ni ile governance inayoangalia mpira uko katika mfumo gani. Mpira sasa hivi uko katika nini? Masala transformation ni biashara. Biashara maana yake miongoni mwa vipato vinavyoingia ndani ya timu ni gate collection. Sasa how much you going to get when the match is played on what?
Zanzibar.
Zanzibar. Si umeelewa?
Kuelewa.
How much you going to get when the match played in Benjamin Mkapa? Quite different. Kule unaweza ukapata milioni 50, 60 mpaka 70. 100 haifiki. Huku utapata milioni 300 kwenda juu. Wewe unavyoona hapa kiongozi bora ni yupi? Hapo unahitaji kujenga uwanja. Kwa nini ukimbia uwanja wako? Unaogopa nini? Na maana ni ushirikina, washaangalia mechi Benjamin Mkapa itakuwa ngumu. Uwanja kwanza mkubwa, kiufundi, wachezaji wa Simba mawingi wao wanatanua sana. Uwanja ule ukishakuwa mpano, wana uwezo wa kupekecha kuingia. Yaani Yanga anakimbia ukubwa wa ule uwanja. Lakini kiuhalisia Yanga ameukosea umma wa Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla, kwa sababu leo watu wanatoka nchi mbalimbali, Uganda, Kenya, Uganda, Ghana, si wapi, Nigeria, watu wanakuja kuiangalia dabi. German, watu wanakuja kuiangalia dabi. Kuna rafiki yangu mimi anaitwa Deus Kaisile, huyu mwamba yuko Mwanza, Musoma. Deus Kaisile anatakiwa aingie hapa, Mr. Deus Kaisile aende kwenye dabi. Sasa afike hapa Dar es Salaam, atafute tena tiketi ya boti aende wapi? Ni jitu moja lenye mipesa yake tu Mr. Deus Kaisile, lakini leo atoke Musoma afike Mwanza, maana Musoma atapanda boti mpaka Mwanza, Mwanza ndo apande gari aje hapa hapa tena unaambiwa upande boti uende Zanzibar. How much you going to spend? Although he have a lot of money Mr. Deus Kaisile, ana pesa nyingi sana Mr. Deus, lakini kimtazamo wanawaumiza sana mashabiki wa mpira. Alafu mwaka wa pili kila siku ugomvi ugomvi, yani dabi haichezwi mpaka kuona nini na kipengele. Sasa kipengele wamekianza wao, wamekiweka wao kipengele. Sisi tulijua dabi haina kipengele. Wewe Umemsajili, si umemsajili Okelo?
Kipengele washaanza wao.
Umesema umemsajili mchezaji bora Okelo, kina Damalo. Huku watu wamesajili vyuma, kuna Haura huku, kuna nani, kuna Libe Segwe, kuna nini Liemba. Njoo sasa tukutane, si umeelewa?
Dabi.
Unaogopa nini? Njoo ukutane na Soa, kashamaliza kifungo. Unaogopa nini sasa? Unapeleka mechi Zanzibar, yani tukaangalia watu baada ya kuangalia watu 65,000 mpaka 70,000 tukaangalia watu 8,000. Kwa hiyo hawakuitendea haki. Na hii bodi ya ligi na TFF wanatakiwa waangalie haya maswala. Kanuni zingine wasiziweke kipumbavu, wanatakiwa kanuni zingine wakazie. Lakini kikubwa wanachafua ligi yetu. Bodi ya ligi inajitahidi sana pamoja na TFF kuifanya hii ligi ionekane iwe bora, lakini sisi vilabu ndio tunaosababisha hii ligi ionekane ya hovyo. Huwezi ukakimbia uwanja wa watu 70,000 ukaenda kwenye uwanja wa watu 8,000 alafu mechi ya dabi ambao una uhakika mechi uwanja 65,000 lazima ujae.
Mechi namba 5 kwa ukubwa barani Afrika.
Barani Afrika leo unaipeleka kwenye uwanja wa watu 8,000. Uitendei haki. Hii sio mechi ya Namungo na Yanga.
Bana GB 64 anamaliza namna hiyo kwa kupeleka malalamiko yake katika sehemu husika juu ya dabi kupelekwa kule visiwani Zanzibar. Bana, asante kwa kututazama hadi wakati mwingine na kwa heri kwa sasa.